Angalieni sasa mfano ninaowapatia. Allah tabaraka wa taala alipokuwa akimweleza Nabii Allah Ibrahim pindi alivyopata changamoto za kulingania tauhid na watu wamwabudu Allah peke yake bila kumshirikisha, mwisho waliamua wamtupe ndani ya moto. Walipoamua kumtupa ndani ya moto, moja kwa moja Allah akauongelesha moto, akasema ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Aya hii sote twaijua na kila siku twaisoma. Ewe moto, kuwa baridi na salama kwa Ibrahim. Swali ni je, haya maneno Nabii Allah Ibrahim aliyasikia pindi Allah anaueleza moto? Maneno haya alisikia hayo maneno? Hakusikia. Na haya maneno ambayo kwamba Allah ameeleza moto akayaamrisha moto, je, huu moto ulikuwa una masikio, una akili, waelewa ama vipi? Hauna masikio, hauna akili, hauna moyo, sote tukubaliana hivyo, lakini Allah ameuongelesha. Je, Allah tabaraka wa taala haya maneno ameyakariri kuyaambia moto mara ngapi? Mara moja tu. Na moto huo ulitii ama uliasi? Ewe moto, kuwa baridi na salama kwa Ibrahim. Bila shaka umetii ukawa baridi na salama kwa Ibrahim. Kwa mwingine ulikuwa moto, ulikuwa mvuke, ulikuwa moshi, usipochunga unakuunguza. Kwa Ibrahim peke yake. Kwa nini moto umeelezwa mara moja na Allah? Haukusitasita kusema inshallah, ngojea baadaye ndo nitakutii. Na moto huu hauna akili wala hauna masikio wala hauelewi, lakini Allah alipoongelesha umeelewa. Sisi ni mangapi tuelezwa Allah ameamrisha na hatutaki kuelewa, Allah amekataza na hatutaki kuacha. Kati ya moto usiokuwa na akili na masikio na sisi, ni nani ambao kwamba yaonesha ubora zaidi? Kitu gani kimeuwezesha moto utii moja kwa moja? Sisi tumekuwa wazito wa kutii. Kitu gani kinachokughuri zaidi? Sisi tumeletwa hapa duniani kwa malengo ya kumwabudu Allah. Hatujaletwa tufanye tunachotaka, tuache tunachotaka. Ni lazima ujiulize unachofanya Allah anakiridhia ama hakiridhii, yuakitaka ama hakitaki, amekuamrisha au amekukataza. Afahasibtum annama khalaqnakum abatha wa annakum ilaina la turjaun. Hivi mnadhania tumewaumba bila malengo na kwetu hamutarudishwa? Ayahsabu linsan an yutraka suda, hivi binadamu yadhania ataachwa hivi hivi afanye anachotaka awache anachotaka, bila amrin fayatamiru bihi wa bila nahyin fayanzajiru anhu. Binadamu ameachwa tu afanye anavyotaka bila jambo liloamrishwa afaa atekeleze wala lilokatazwa afaa awache. Mbona tunaenda hivyo Uislamu? Mbona tunaenda hivi?
MBTV, dira ya maisha yako.